Kuna watu ambaye wakisikia negative report. Elisha alisikia habari ambayo imetangazwa na Jezebel. Elijah aliposikia alitoroka na akakimbia na akamwambia Mungu, yatosha, unaweza ukachukua maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ahazi na watu wake waliposikia walisikia kutetemeka, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kanisa sema amen. Maana siku zote Mungu anajibu kwa ajili ya wale wanaomtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Mungu akamtuma Isaya, akamwambia nenda kamwambie atulie na asiogope na asikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kile kinapangwa kinyume chako hakitafanikiwa na hakitasimama. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nakuambia mwezi huu wa saba, kama hujaamini miezi mingine na wakati mwingine ambayo umekuwa ukimtumikia Mungu, amini unabii huu.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Mungu ako upande wako, Mungu ako upande wetu, na aibu sio sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kushindwa si sehemu yetu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watapangana, watakubaliana kinyume cha marriage, kinyume cha kazi, kinyume cha huduma, kinyume cha chochote unachokifanya. But habari njema ni kwamba hawatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They will never succeed, kwa sababu Mungu yuko upande wako.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Zaburi 118 na mstari ule wa 4 hadi wa 9. Wacha tusikie kutoka kwa Sifa pale jinsi inavyosema. Mungu ako upande wa kanisa lake. Mungu ako upande kwa wamama ambaye wanamtumaini. Mungu ako upande wa wazee wale wanaomtumikia na kumtumaini. Mungu ako upande wa vijana wale ambaye wanamtumikia Mungu na wanamtumainia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ako upande wa biashara ile ambaye mwenye biashara anamjua Mungu na anamtolea Mungu kutoka kwa ile biashara yake. Kanisa sema amen.
Amen.
Mungu ako kwa upande wa ndoa ile ambaye mwenye ndoa anamuinua Mungu kila wakati na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms 118 verse 4 to 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Soma louder.
Let those who fear the Lord say,
Wale wanaomtumikia Mungu na kumwabudu waseme
His love endures forever.
ya kwamba fadhili za Mungu ni zasimama milele.
In my trouble I cried to the Lord,
Unaweza ukatatizika, ama wale ambaye shida inaweza ikakupata.
and he answered by setting me free.
Inasema ya kwamba na Mungu akalete jibu, ama anasema nilikuwa nimetatizika, nimepata shida nyingi na nikamuita Mungu na Mungu akalete majibu na akaniweka huru.
The Lord is with me.
Mungu yuko pamoja nami.
I will not be afraid.
Anaendelea kusema hakuna vile nitaogopa.
What can man do to me?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko upande wa mwanadamu, atatenda nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale ambaye wanapanga ni wanadamu. Kanisa sema amen. Na mimi nakuambia mchana wa leo, Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya Mungu ndio final maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu mipango yake ni bure.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaimba mwimbaji, who has the final say? Jehovah, the final say. Oh, who has the final say? Jehovah, oh, final say. Oh, da, da. Sing now, imba, imba, imba.
My
Uh-huh.
He makes a way where there's no way. Jehovah has the final
He makes the way where there is no way. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Who has the final say? Jehovah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Zaburi 118 ya kwamba nitamuita Bwana Na ataniweka huru na atasikia maombi yangu. Anasema hakuna vile nitaogopa, maana hakuna kitu mwanadamu atanitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa hii huduma iko. Kanisa sema amen.
Amen.
Haiko hii huduma hapa kwa sababu inasponsiwa na head office ama kwa sababu sijui kuna bishop ana provide nini. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio our provider na ndio bishop wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna kitu mwanadamu atatufanya.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Utakaa mahali ulipo na Mungu wa mbinguni atakufikishia baraka zake mahali ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutabaki mmoja, hata kama kutakuwa namna gani, God, Bwana Yesu asifiwe, has the final say katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si mwanadamu, si wale waliokwenda na ama wale waliokuja. Hapana, Mungu ndiye ako na jibu la mwisho katika maisha yetu na katika maisha yako. Kanisa sema amen.
Amen.
Who has the final say? Jehovah. Louder. Oh, who has the final say? Jehovah, the final.
Say, turns my life, my life.
Jehovah. Oh, sing, sing, sing.
My life, my life.
Sing again.
He makes a way there's no
He makes a way where there is no way. Bwana Yesu asifiwe. Only God can make a way where there is no way. Kanisa sema amen.
Amen.
Only God can give you the desire of your heart. Sema amen.
Amen.
Only God can lift you higher. Bwana Yesu asifiwe. He makes a way where there is no way. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanasema nini. Kanisa sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hauwezi akakutenda lolote, hata kama ni wachawi, hata kama ni wasomi, hata kama ni wanasiasa, hata kama ni wenye fedha, hata kama ni marafiki zako, wewe jua ya kwamba Mungu ndiye ako na jibu la mwisho katika maisha yako. Sema amen. Na lile alilopanga Mungu kwako, hilo ndilo litakalosimama. Jina la Bwana libarikiwe. Lile alilopanga Mungu, hilo ndilo litakalosimama. Kanisa sema amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya familia yangu. Ninajua ya kwamba lile Mungu aliwapangia, hilo jambo ndilo litasimama. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hii huduma. Lile alilopanga Mungu, hilo ndilo litakalosimama. Sema amen.